Mbabe wa wababe. Wewe unayeteseka na magonjwa na shida, yeye anaweza kugeuza usiku kuwa mchana. Yeye anaweza kutenda mambo ya ajabu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 1 ule mstari wa 18, Biblia inaniambia kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu za kutisha kama nini, yeye anaweza akakutakasa ukawa mweupe zaidi ya hichi kitambaa. Anaweza akakufuta machozi uliyolia miaka mingi, magonjwa ambayo yamekushikilia yanaweza kuachika katika jina la Yesu, yanaweza kuachika kwa jina la Yesu. Namtangaza Yesu wa Israeli, namtangaza Yesu wa Israeli, namtangaza mbabe wa wababe katika jina la Yesu. Sijasikia makofi mengi na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Nasikia kuna mtu anateseka na magonjwa. Nasikia kuna mtu kuna vichomi vinatembea mwilini mwake. Nasikia mtu kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake. Nasikia mtu anateseka na magonjwa. Yupo Yesu wa Israeli. Kimbilia kwa Yesu, nataka nikwambie, Yesu anaweza kubadilisha mambo. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanateseka sana, wako kwenye dini zao, dini zao haziwasaidii, lakini Yesu akiingia ndani anabadilisha mambo. Yesu akiingia ndani anabadilisha mambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, hata huo tajiri nitafute. Unasumbuliwa na vitu vinavyokutesa, sikiliza nikwambie, yupo Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Huwezi ukawa unateseka hiyo eti unasema mimi ni tajiri afu nakula la, nakula bata. Unakulaje bata na matatizo wewe? Njoo kwa Yesu, mpigwe sala ya toba na uombewe, maisha yanabadilika kwa jina la Yesu. Mungu ananiambia kuna watu wanateseka na magonjwa. Mungu amesema amenileta kwa sababu ya wakati maalum. Mimi ni jitu la mbinguni limekuja kwa wakati maalum. Haleluya, haleluya, haleluya. Tafsiri nyingine unanitazama kama mchungaji wa kawaida, lakini nataka nikwambie mimi ni field force wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie leo kama una gonjwa linaenda kukuachia, lakini nataka nikwambie jambo la kwanza, unatakiwa utubu, umkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine walienda kwa Yesu, walipoenda kwa Yesu, Yesu akasema gonjwa lako hili, chanzo chake cha gonjwa hili ni dhambi. Ukitubu dhambi zako umesamehewa na utaumwa tena. Kuna watu matajiri wana fedha, lakini wameenda kwa waganga wa kienyeji hawajapona, wameenda hospitalini hawajapona. Na kutangazia leo mchana mchana, nitafute mahali popote unapona kwa jina la Yesu. Haijalishi miguu imekutandaka, haijalishi BP. Hivi nikwambie kitu, hebu niwaulize wana wa Mungu, kuna mtu ameshawahi kuombewa BP akapona hakupona?
Alipona,
Kuna mtu aliombewa BP alipona hakupona?
alipona.
Vipofu wameona hawajaona?
Wameona kwa jina la Yesu, wamepata.
Wasio na watoto wamepata watoto. Sasa sikiliza nikuulize wewe mama unayeteseka, baba unayeteseka, umekubali kuishi na magonjwa na hisi ni mali yako. Magonjwa sio mali yako. Nataka nikwambie Mungu anataka kusaidie. Nipo kwa sababu yako wewe, nipo kwa sababu yako wewe. Mungu anataka kufute machozi. Hata ukiwa na hela nyingi, ukiwa unaishi kwenye matatizo, haiwezi kukusaidia. Kwa Yesu kuna lipo la chechi na macho. Unapotuona hatufai, kumbe tunafaa.
Amina.
Unapotuona sikilepa, sisi sio sikilepa original. Sisi kumbe ni goldi, sisi ni almasi. Nataka nikwambie Yesu anaweza. Sasa tunatangaza, na sasa tunatangaza operation ya hakuna isilowezekana. Narudia tena, nasema.